Mambo vipi popote ulipo, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo niko na mgeni hapa, kuna machache ya kuzungumza naye. Ni msanii wa nyimbo za Injili, ana kazi yake mpya, so amekuja kutuletea jambo hilo. Kuna mengi ya kuweza kuongea naye. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Salama.
Vipi kazi?
Mungu ni mwema.
Nakufahamu kama Goodlight, ndio jina ambalo kwenye kitambulisho cha kuzaliwa alipo au ni vipi?
Yeah. Hapana. Hapana. Jina ambalo nimezaliwa nalo naitwa Alphonse.
Mm-hmm.
Yeah, lakini Alphonse Choza.
Alphonse nani? Mm.
Yeah, lakini wakati naendelea kukua sasa kwa sababu ya huduma nikawa nimekutana na mtu akawa ameniambia wewe unaitwa Goodlight.
Mm.
Nikamuuliza kwa nini umesema hivyo?
Mm.
Akaniambia nimesema hivyo kwa sababu mengi uliyoyapitia naona kama ulipofikia sasa ni nuru njema. Basi jina hilo nenda kalitumie na ikawe hivyo, ikawe heri kwako.
Okay. Aha.
Yeah.
Kwa hiyo jina limekuja kwa sababu ya uliopitia nyuma.
Yeah, niliyopitia anayajua nyuma, yes.
Ni mtumishi wewe.
Ni mtumishi.
Okay, sawa.
Yeah.
Umepitia vitu vingi sana, ningependa kujua kwa uchache.
Vitu vingi sana.
Kwani nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani kabisa mimi ni mzaliwa wa Kigoma.
Oh.
Yeah.
Kwa familia yuko huko.
Familia yote ipo huko.
Baba, mama, kila mtu.
Baba hapana, baba hayupo ila yuko mama na wadogo zangu, yeah.
Mm. Aha. Okay.
Ndio.
Dawa uko peke yako.
Da, sipo peke yangu, nipo na ndugu.
Aha.
Yeah.
So nataka nijue maisha ya Kigoma kipindi kile yalikuwaje na kipi kilipelekea wewe kuja Dar?
Okay.
Mm.
Maisha ya Kigoma yalikuwa ni mazuri, yalikuwa yanaendelea vizuri kwa sababu nilikuwa na wazazi wangu wawili. Nikimaanisha baba na mama.
Mm.
Sasa wakati wa nilikuwa nasoma, of course baba alikuwa ananipenda sana.
Mm.
Yaani nimefaulu mtihani, alikuwa ananiendelea zawadi. Zawadi yenyewe inaweza ikawa safari, inaweza ikawa zawadi yoyote yani, lakini ilikuwa inanifurahisha sana.
Mm.
Kwa hiyo shule nimeisoma nikiwa niko na amani nzuri kabisa. Yeah. Lakini baada ya hapo ndo ikawa ni mwanzo wangu wa safari.
Mm.
Wakati huo nakumbuka ilikuwa ni mtihani mwezi wa 6 wa kufunga nafikiri, kwa sababu ni muda kidogo.
Mm.
Sasa huo mtihani nilifanya vizuri sana, nakumbuka nilipata 98.
Mm.
Yes, lakini pia katika somo alikuwa somo ambalo nilifanya vizuri zaidi ilikuwa ni hesabu. Sasa alikuwa anapenda sana kwa sababu hesabu wengi wanalikimbia. Alivyoona nimepata hivyo alifurahi sana, akaniambia yeah, nilikuwa na akili of course.
Ulikuwa na akili sana wewe. Mm.
Yeah, alikuwa ananipenda. Sasa akaniambia nitakupeleka tena da, kwa sababu tulikuwa tuna ile, yani ananipeleka ananirudisha, tunaenda tunarudi.
Mm.
Sasa 2002 ndo tukawa tumekuja da.
Mm.
Tumekuja tukarefresh mind, tukafanya hiki tukafanya hiki, akaninunulia zawadi. Sasa wakati wa kurudi, bahati mbaya akawa tumepata ajali.
Mm.
Hiyo ajali mimi nikapona, lakini wengi walikufa, akiwemo babangu pia mzazi. Ikaanzia hapo. Baada ya hapo, yani maisha yalibadilika kwa ujumla.
Ajali ya Aha.
Ya treni ya ile iliyotokea Dodoma, sijui kama na kumbukumbu vizuri.
Okay.
Yes, ile nilikuwemo, ambapo yani kiufupi naweza kusema huo ndo mwanzo wangu wa shida sasa.
Aha.
Yani baada ya baba kufa, mimi ndo mwanzo kabisa nimeanza kutangatanga, kutapatapa, ni wapi nianzie sijui.
Mm.
Kwa sababu mama yangu alikuwa ile, yani ana malezi mazuri sana, ni mtu ana malezi mazuri, lakini sio ile anaweza kusema naweza nikakulipia kitu fulani kitu fulani.
Mm.
Unajua vitu ambavyo vinasimamiwa na watu wawili, au kama ni mambo ya kiuchumi, kama inasimamiwa na baba na mama, baba akiondoka, kama ilikuwa ndo msingi wake mkubwa, mambo mengi yanaharibika.
Mm.
Kweli nitokea hivyo. Baada ya hapo nikawa nimemaliza form 4 pia. Sasa form 4 nani ataniendeleza?
Mm.
Sina mtu wa kuniendeleza. Basi kama mwanaume nikapiga hesabu nitafanyaje? Ngoja nianze kutafuta kidogo kidogo. Nikawa nimetafuta kidogo kidogo, kweli nikafanikiwa kupata nauli. Nauli ya kunileta Dar es Salaam.
Okay, sawa. Shikilia kidogo hapo, tutaendelea baada ya kuja Dar.
Ndio. Ndio.
Nataka nijue kitu kimoja kwenye hiyo ajali. Baba alifariki, si ndio?
Ndio.
Wewe ulipata majeraha sehemu yoyote?
Hapana, yani Mungu ni mwema, nashangaa.
Mm.
Sikupata majeraha kabisa.
Maana walikufa watu wengi sana katika ajali, 200 zaidi.
Walikufa watu wengi, kuna watu walisagika kabisa majeruhi, yani mpaka ukimwangalia sema ilikuwa ni Nilikuwa na muda, nilikuwa na miaka michache, mdogo sana ya kwa mambo mengi sikumbuki, lakini kumbukumbu zinanikumbusha kwamba ilikuwa ni ajali kubwa sana sana.
Ulikuwa mdogo sana. Okay.
Yeah, asante sana.
Pole sana. So hapo ndiyo baba ulimpoteza.
Hapo ndipo baba alipotea.
Alizikwa wapi?
Alizikwa Kigoma.
Kigoma.
Yeah.
Ah, du. So mchezo. Sasa baada ya kuwa Kigoma, shule kidogo ndio ikashindikana.
Ikashindikana kabisa.
Na ulikuwa ni mdogo wakati huo, nauli ya kuja Dar uliipataje?
Mwanzo nilikuwa Kigoma kule, baada ya kuona mambo yamekuwa hivyo, basi mimi ninatafuta namna sasa. Ni mtu ambaye sikuwa napenda kukaa nyumbani. Nilikuwa naanza kunini ya kalanga na kaanga zile kaanga afu napeleka sokoni kule. Naanza kutembeza kidogo kidogo nauza. Mwisho wa siku napata chochote, napata faida kama ni 500 na hifadhi.
Mm.
Mpaka nikapata nauli, ilikuwa nafikiri nimekuja Dar ilikuwa ni 28,000 nilikuwa nayo.
Mm.
Yes, lakini nilikuja huku kwa nini? Nilikuja kufanya kazi kwa mtu. Kwa sababu nilitafutiwa kazi huku nikaja kufanya kazi kwa mtu.
Mm. Mm.
Na nilipofanya lakini mambo hayaendi, muda mwezi unaisha, ananipa nini ya mshahara.
Mm.
Mshahara mwenyewe ulikuwa mdogo sana. Mdogo sana, yani siwezi kukidhi mambo ambayo nahitaji hapa Dar.
Kigoma hiyo. Okay.
Yeah, baada ya kufika Dar. Sasa baada ya hapo nikawa nafanya kazi hiyo, kazi naona ni ngumu, lakini yani haiwezi kusema kwamba kesho itakuwa kesho itakuwa bora kuliko jana.
Mm.
Nikaona bora niachane nayo. Uzuri nilikuwa na ndugu ambaye yupo hapa hapa Dar, nikampigia simu nikamwambia kazi ilishakuwa ngumu, sababu wakati mwingine sili chakula, yani mtu umetoka kumfanyia kazi lakini chakula hakupi, maneno mengi, haujauza, haujafanya nini. Sasa nikasema sawa, kwa sababu nilikuwa natembeza nini sabuni, nilikuwa namtengenezea nini sabuni, yes, zile za magadi, yes, natembeza nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba.
Unatembeza. Anakupa anatembeza. Alafu anakulipaje?
Alikuwa ananilipa 25,000 kwa mwezi.
Mhm.
Yes, kwa mwezi,
25 kwa mwezi. Kulala, kula wapi?
hapo hapo.
Mm.
Yeah.
Ulikuwa unaishi maeneo gani hapa?
Ilikuwa Kimara Temboni.
Mhm. Okay, kwa hiyo ulifanya kazi muda gani kwake?
Yeah. Nimefanya kazi miaka miwili, yeah, miaka miwili. Lakini baada ya kukaa hapo nikaona kama yani kama unajua kuna ile kufanya kazi unaangalia future inatokea lakini huoni kama inaenda kutokea. Nikaamua nikasema hapana, ngoja nitafute kazi nyingine. Hapa ninafanya kazi kwa mwezi nalipwa 25, lakini kuna wakati sipati hata hiyo 25 kwa mwezi.
Mm.
Inafika kwa mwezi anakuambia mwezi huu hujauza kabisa, umeuza kiasi kidogo, kwa hiyo tuone mwezi huu unaokuja. Kwa nikawa nashindwa kabisa. Nilichokiamua nikasema nilikuwa kwa sababu alikuwa ananipa hiyo 25, nikawa naweka kidogo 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 kidogo. Nilikuwa na 75,000.
Mm.
Nikaamua kumpigia dadangu. Dadangu yupo Kitunda.
Mm.
Nikamwambia, nikamuelezea situation yote iliyopo, akaniambia sawa, wewe unaamua nini? Nikamwambia mimi naamua kama mwanaume nianze kupambana sasa kivyangu, nione naweza nikafika hatua gani. Naamini Mungu atanisaidia pia. Nika kweli nikamwambia, kwa akaniuliza, kwa unataka nifanyeje? Nikamwambia naweza nikaja kwako. Akaniambia unaweza, lakini si unajua mimi nina mume wangu na watoto pia. Of course maisha yao ni ya kawaida. Sasa nilikuwa sina namna. Akasema yeye nakuja. Sasa hakuna kitu kilikuwa kinaniumiza sana baada ya kukaa kwake. Nimekaa kwake wiki moja. Wanatoka asubuhi kwenda kazini, mimi nabaki nyumbani. Ile kubaki nyumbani nimelala. Wanarudi kutoka kazini, wanapika chakula na kula. Ilikuwa inaniuma sana, inaniumiza. Sasa nikafika hatua nikaamua. Sema dadangu, unaweza kunitafutia chumba? Akaniuliza una hela? Nikamwambia ninayo, lakini sikuwa na hela. Nilikuwa na 72,000. Nikasema ninayo. Akanitafutia kweli chumba cha 25,000 huko huko Kitunda. Nikaenda nikalipia nini miezi miwili. Nilipolipia nikaambia dadangu, mimi nilikuwa nafanya kazi ya sabuni najua, lakini nimelipia chumba nataka nikae. Si kwamba nina uwezo, ila natamani nifanye chochote kitu kiwe cha kwangu, kiwe cha kwangu. Kaambia sawa, unataka kufanyaje? Natamani niagize sabuni. Nikaagiza katoni moja Kigoma, ile za magari zile. Nikaanza kutembeza mtaani na mfuko wangu, natembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Nikipata chochote kitu faida 500 na hifadhi, na hifadhi, na hifadhi.
Baada ya hapo naendelea kuendelea naendelea naendelea, ndivyo ninavyojuana na watu, nikakutana na mtu mwingine akanipeleka kwenye, akaniambia unaweza kufanya kazi kwenye kampuni. Nikamuuliza kampuni gani? Ananiambia kampuni ya mikopo. Nikasema yeye naweza. Unaweza kutafuta wateja? Nikasema yeye naweza. Kama nilikuwa namshawishi mtu anachukua sabuni, nitashindwaje kumshawishi mtu aje achukue mkopo? Nikasema naweza. Basi akanipeleka kwenye taasisi fulani, nikawa nafanya kazi hapo. Nimefanya kazi za kamishna, unazijua eh? Kwamba unafanya kile unachopeleka ndicho una, yes, kuna pasenti unalipwa.
Kulipwa.
Nimefanya nimefanya nimefanya, naendelea basi mpaka hapa nilipo, naweza kusema ni Mungu ni mwema sasa.
Okay.
Ya, ni hatua kubwa.
So baada ya kuwa unakaa kwako, ukawa unafanya kwenye kampuni hiyo, ilikuwaje mafanikio yake?
Yes.
Ilikusaidia kidogo kwa namna moja ama nyingine?
Yeah, ilinisaidia kwa sababu iliniwezesha kwanza hata kurekodi nyimbo, kwa sababu nilikuwa ni mtu ambaye natembea mtaani naimba, yaani mpaka mtu washanizoea kwamba yule amepita amepita, yaani na mfuko wangu na sabuni naanza kuimba.
Okay.
Kwao nilikuwa napenda kuimba hivyo eh.
Aha. Kwa hiyo uimbaji ilikuwa ni moja ya ndoto yako kubwa, au pengine ilikuja baada ya kuwa unapitia maisha magumu mtaani ukaamua kufanya uimbaji?
Yes. Yeah, kweli. Hapana, ilikuwa ndoto yangu. Na ilikuwa ndoto yangu kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. So ulipata pesa ya kuingia studio kupitia hiyo kampuni.
Yeah. Yeah.
Okay, mwaka gani ulianza kufanya kazi za kurekodi?
Kwanza kabisa kwa sababu nimeanza studio moja ilikuwa Kitunda. Yeah, yupo producer anaitwa Finger. Nilirekodi kwa 25,000 nyimbo. Sasa nilivyorekodi, vile unavyozidi kwenda unaona kama kuna improvement unakuwa nayo eh? Mpaka unaona kwamba sasa nimefika stage fulani, ngoja nihame studio pia nifanye hivi. Umeona? Basi wakati nawaza hivyo nikawa napambana sasa, nitahamaje sina hela. Kwa sababu studio nyingine ni hela, ni gharama. Basi nikawa nimefanya nimefanya nimefanya. Namshukuru Mungu sana. Nikakutana na meneja wangu. Ya, meneja akaniambia sasa wewe unaweza. Nikasema sawa, nashukuru. Na kuunganisha na mtu uongee naye. Basi akanifikisha kwenye nani, akanikutanisha na Maniota. Maniota namshukuru sana sababu amefanya mengi makubwa sana. Yaani mtu alinichukua kama mdogo wake, akasema kwa kiasi chochote mimi nakufanyia. Yaani namshukuru sana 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 popote pale alipo.
Okay.
Ya, akondo nimeanza nyimbo yangu kwake.
Hii ambayo umeshaitoa inaitwaje?
Yes. Umenitengeneza.
Umenitengeneza.
Yeah.
Aha, kwa hiyo mtu ambaye ameproduce ni Maniota.
Maniota.
Imetoka video kabisa na audio tayari.
Yes, vyote vipo. Ndio.
Kwa nini ulifikiria kuandika Umenitengeneza?
Umenitengeneza imetokana na historia niliyotoka, niliyokuwa nayo. Kwa sababu yani umenitengeneza maana yake nilikuwa mtu ambaye unajua kuna watu, mtu mwingine anaweza akakusalimia ukaitika, lakini yani ile nilikuwa ni mtu nimedharaulika sana. Alafu pengine kutokana na kazi nilizokuwa nazo, sababu nilikuwa sichagui kazi. Ya kama kulala kwenye nini, kwenye mitalo mle mimi nalala.
Ushalala sana.
Ya, nishalala.
Wakati gani? Wakati ulikuwa unaishi kwa dada, baadaye ukaja ukapanga?
Yes, wakati huo niko na kwa dada, kuna kipindi unajua kuna ile masahani kugongana. Sasa niende wapi?
Ah, mkizinguana na sister.
Naona tuzingwana, niende wapi? Kabidi niende. Yeye anajua niko sehemu fulani, lakini mimi najua nilipo. Nalala, kesho asubuhi naamka, nikienda na kunywa chai.
Maeneo gani hapa da ulikuwa unalala?
Kuna Kitunda nimelala, lakini pia kwenye mfereji yes, kuna zile nini ya maji nimelala, lakini pia nime wapi hapa darajani, hapa daraja la kutoka Kariakoo pale Chang'ombe pale, ya kuna nani pale nimelala.
Kwenye mifereji ile au?
Unaona? Sababu ilifika hatua sielewi, bado nipo kwa dada, lakini nikiamka baada ya kuona nimechoshwa sasa, wanaenda nimelala, wanarudi nimelala, wanapika chakula tunakula. Nikasema sasa hawa, ikafika hatua mimi naanza kuamka, naenda wapi sijui, naenda Kariakoo. Kariakoo naenda kutafuta nini? Kuna wale wanaofunga mizigo ile ya Wakongo ile, na nasaidiana nao, dogo leta hichi, naleta, leta ile, naleta. Mwisho wa siku akimaliza ananipa 2000. Umeona? Baadaye jioni narudi nyumbani.
Okay.
Umeona?
Mara nyingi vijana ambao wanapitia changamoto kama zako za kufanya kazi ngumu, kulala nje, wengine wanaingia katika makundi ya kutumia madawa ya kulevya, kuvuta bangi, unajua unga, vitu kama hivyo, wizi.
Naam. Ndio.
Changamoto kama hizo ulikuwa unaziepuka vipi ili kuweza
Namshukuru Mungu kweli kweli, lakini kuna wakati ilifika sikuwahi kuvuta kitu chochote, lakini hata kinywaji situmii zaidi ya vinywaji vya kawaida, soda na juisi. Lakini ilifika kipindi maisha ni magumu sana, yaani mpaka naanza kupita mtaani naona kile kibao kimeandikwa nini ile FREEMASON bila nini, bila kafara. Yaani kafika nikawa napita, yani sio ilikuwa nini, umeona, nikawa napita kila siku, nikasema hivi ngoja niwapigie.
Utakujiunge.
Nikachukua namba. Nilivyochukua namba nikawapigia. Nilivyompigia kweli huyo mtu anavyoongea, unajua mganga Najua nimezoea kuangalia waganga kwenye TV wanavyoongea. Anaongea vile vile kweli. Sasa anavyoongea vile akaniambia sawa, nimekusikiliza. Naomba unitumie 23,000 ili niweze kufanyia kazi yako. Hapo sina pesa. Ikabidi nikakopa hela nikamtumia. Nilivyomtumia, baada ya kumtumia nikapiga simu inatumika, piga simu inatumika, piga simu inatumika.
Tapeli huyo.
Umeona? Nikawa nimeishia hapo. Mwisho wa siku nikakata tamaa kabisa.
Huyo tapeli. So sababu kubwa ya kupiga simu ilikuwa ni nini? Kujiunga au kutoa kafara?
Nipate msaada. Niliona kwamba FREEMASON bila kafara, nikataka kujua kwamba kuna nini huko bila kafara.
Bila kafara.
Mimi nataka hela ndio. Umeona? Nilikuwa nataka hela kweli brother.
Unataka kujiunga FREEMASON.
Nataka kujiunga si bila kafara.
Lakini ni kwamba stori za FREEMASON tunazifahamu, watu ambao wanafanya vitu vya kutisha.
Ndio.
Ujasiri wa wewe kutaka kujiunga FREEMASON kwa wakati huo ulikujaje, au shida ambazo ulikuwa nazo?
Sikuwahi kufikiria, lakini kutokana na shida, yani nikawa napita, vibao vilikuwa vingi wakati huo. Yani nikipita hapa FREEMASON bila kafara. Nikaamua ngoja niulizie hii bila kafara inawezekana? Ndio akawa ameniambia sawa, nimekuelewa, tuma 20,000 na ngapi? Na tatu niweze kukusaidia. Lakini baada ya kutuma sikupata msaada wote.
Hiyo pesa ulitoa wapi ya kutuma?
Hiyo pesa ndo hiyo kwamba nilikuwa natoka naenda Kariakoo, nikirudi na pako nilikuwa na kidogo ambacho kilikuwepo mfukoni.
Da, ese. Hivyo vibao viko vingi sana barabarani, watu wengi wanaviona.
Vipo vingi ya barabarani.
Kwa hiyo umepata picha kwamba ni utapeli. Ukipiga simu unakwambia tuma pesa.
Inatumika, yeah.
So alikwambia utume pesa tu au kuna vingine ambavyo alikwambia masharti labda kufanya?
Aliniambia nishajua shida yako.
Wewe kumuelezea?
Sikumwelezea. Nishajua nini. Yaani sijui wanakuwaga na nini wale watu. Yaani anaweza kukuelezea unapita kwa wakati mgumu sana. Kweli ukiangalia unapita wakati mgumu sana. Sasa alivyoniambia hivyo akawa ameishia hapa. Akaniambia sasa nataka nikusaidie. Naomba utume 23,000 kwa ajili ya kuanza kazi. Yeah, baada hapo ikabidi nimtumie hiyo hela. Nilivyomtumia, piga simu haipokelewi. Piga simu inatumika. Yeah.
Amekwambia unapitia shida kwa sababu mtu ambaye atapiga simu atawapigia simu ni lazima awe anapitia shida.
Yeah. Kweli kabisa.
Kikawaida tu mtu wa kawaida ambaye yani hana matatizo labda ya maisha ni ngumu kuona kibao barabarani na kuwapigia FREEMASON.
Yeah. Kabisa.
Umeona, kwa wale ni matapeli. He, kwa hiyo lako ikaenda.
Ikaenda.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya sana. Vibaya sana. Wakati ulikuwa mgumu sana. Sana, yeah.
Okay. Sasa nataka nielewe kitu kimoja kwa sababu umeenda kwa Manwater, mmefanya kazi na kazi imetoka video na audio.
Yeah.
Pesa ya kulipia studio labda location na vitu kama hivyo unaipataje?
Yeah. Nashukuru Mungu kama nilivyosema, Manwater ni mtu alinibeba sasa kama mdogo wake. Akawa ananiambia akipata muda tu niko ofisini, njoo unaweza ukaja? Akasema yeye naweza nikaja. Nikiwa na kidogo nampa. Au wakati mwingine nikiwa na kidogo ananiambia usitoe. Umeona tunafanya kazi, tunamaliza, tunaondoka.
Okay.
Ananipa kazi yangu naenda.
So anakusupport kwa namna hiyo.
Ana kubwa sana.
Sawa. Na hii kazi ya kwanza ambayo umefanya ndio ambayo amekubariki tu au itakuwa ni mwendelezo wa kazi nyingine ambazo pengine utakuwa unafanya?
Na imani unajua kutoa ni moyo Kama mtu ameonesha hapa mwanzoni, nafikiri hata huko mbele atafanya.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje sasa kuona umefanya kazi na producer mkubwa ambaye kafanya makubwa hapa Tanzania Na ukiangalia maisha ya nyuma uliopitia kama hivyo, umeona baba alifariki, kufanya kazi za hivyo mtaani, kuuza sabuni, kulala nje, lakini leo unafanya kazi na Mani Water.
Yeah.
Unaonaje?
Najisikia faraja sana na furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia. Yaani meneja wangu aliponikutanisha, yani nilikuwa kwa sababu nilikuwa nikipita mtaani unasikia combination sound, combination sound, nyimbo zinalia. Sasa nilipofika hapo nikasema huyu ndo huyu ninayemsikia mtaani kila siku. Kwa sikuwa naamini kama kitu hicho kinaweza kutokea. Lakini mpaka sasa hivi nimeshaamini na najisikia vizuri sana.
Wewe unahisi kwa nini Mani Water amekupenda sana na amekuwa na moyo kusaidia? Kuna wasanii wengi sana ambao pengine wanafanya kama wewe.
Ndio.
Unahisi kwa nini wewe?
Nafikiri unajua kusudi la Mungu nalo ni kubwa sana. Mungu anapokutanisha na mtu pengine anaweza kukutanisha na watu wengi, lakini Mungu bado hajalenga hapo. Unafikiri ilikuwa ni kusudi la Mungu tu kwamba katika mapito yako utapita hapo, utaenda hapo, utaenda hapo, utakutana na huyu, utakutana na huyu. Sababu nimepita kwa maproducer wengine lakini hawakuwa na moyo namna hiyo. Lakini nafikiri hilo ni kusudi la Mungu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Wakati umeona kibao cha FREEMASON bila kafara, wakati huo ulikuwa pia una malengo ya kuimba gospel?
Ndio. Yeah, nilikuwa bado na malengo. Unajua kuna wakati hata mwenye imani inashuka eh. Yeah, inaporomoka kabisa. Inaporomoka. Kwa usipokuwa imara unaweza ukaachana nayo kabisa, kabisa.
Kwa hiyo mtumishi nusu uteleze uende kwa FREEMASON.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sawa. Uliniambia pia ulipataga ajali ni Tabora sijui no, ile ya pili.
Dodoma. Ya pili ilikuwa Tabora.
Ilikuwa ni ajali gani?
Ajali ya treni.
Ilikuwaje na wewe?
Ilikuwa nimetoka kwa sababu kuna wakati sasa ilifika nipo Dar, nimepata chochote nakimbia kwa sababu treni nauli yake ni 27,000. Kwa nikipata chochote nimemiss mamangu nakimbia. Sasa wakati nimeenda nikawa nimesalimia, nikaishi kama siku tatu, siku tatu. Nikawa nimerudi. Nilivyorudi ndo ajali hii ikatokea wapi? Tabora.
Okay.
Ya, ilivyotokea niseme ni kusudi la Mungu tu ambalo linaendelea kuniweka kwa sababu watu walikufa, lakini watu wamejeruhiwa kabisa. Yani ukiona mtu mkono wote umebondwa, yani umebondwa, yani hiki chote hichi hakina nguvu. Lakini mimi nilipona. Nilipona vipi? Ilifika wakati kwa sababu sikupata siti. Wakati natoka kule sikupata siti. Nikaamua kukaa. Nikichoka nasimama. Nikichoka nakaa. Sasa ikafika usiku, usingizi umenibana. Nafanyaje? Sina siti. Nikalala chini. Watu si wamekaa? Mimi nikalala chini yao. Nikalala kabisa usingizi. Sasa hivyo hiyo ajali ilivyotokea, mimi nilikuwa nimelala. Hilo behewa lilivyobinuka hivi, lilibinuka hivi, maana mimi lilinitoa chini likanipeleka juu. Kwa wale wameanguka, mimi nikaangukia juu yao. Ndio kuna kile kidirisha pale nikakiona, nikapita pale nikachomoka, nikawaokoa kama nani watoto. Walikuwa kama watatu. Nikawa nimewachukua, nimewarusha chini, walikuwepo wanaodaka chini, nikawarusha nami nikatoka. Sikuumia chochote kabisa.
Okay.
Yeah.
Sawa. So kazi yako unaipataje?
Kazi yangu ipo YouTube kwa jina la Goodlight Tioza.
Good Light Tioza.
Yeah.
Okay.
Yeah, nimechukua jina la nini la ukoo. Yeah.
Kwa Tioza.
Tioza, yeah.
So imetoka lini hiyo?
Imetoka mpaka sasa hivi ipo.
Ina muda gani yani?
Jana ina siku moja.
Jana. Kwa ni mpya kabisa.
Ni mpya kabisa.
So YouTube andika Good Light Tioza.
Tioza. Yeah.
Umenitengeneza.
Umenitengeneza.
Okay.
Yeah.
Ndio kazi yako ya kwanza au una kazi nyingine ambazo
Ndio kazi yangu ya kwanza. Iko YouTube, ziko mbili.
ziko mbili?
Yeah.
Ila chini ya Mani Water ndio hii hapa.
No, zote ni za Mani Water.
Zote mbili eh?
Yeah.
Okay.
Yes.
Sawa. So kama mlivyomsikia hapa ni bwana Goodlight Tioza na kazi yake mpya inaitwa Umenitengeneza na ni mpya kabisa. Producer ni Mani Water. Video nani ame direct?
Video amedirect anaitwa Moze.
Moze.
Yeah, direct.
Okay, director Moze. Kwa hiyo director ni Moze, producer wa audio ni Mani Water.
Yes.
Umenitengeneza. Nenda pale YouTube ukaone kile ambacho bwana Goodlight amekifanya. Instagram majina yako?
Instagram natumia Goodlight Tioza, lakini Facebook natumia Alphonse Tioza.
Au sio?
Yeah.
Cha mwisho cha kuongea na Watanzania?
Watanzania kwamba haswa kwa wale ambao wanauiwa kufanya chochote kitu, hawana kitu.
Niwatie moyo tu kwamba yote yanawezekana. Kikubwa wasikate tamaa.
Au sio?
Yeah, yote yanawezekana, kufika sehemu inawezekana.
Au sio?
Ila tu tusichoke jamani, tusichoke. Yeah.
Sawa, ndugu yetu hapa anatupa neno zito. Usikate tamaa, kama alipitia mazito lakini leo unamuona hapo amefanya kazi na producer mkubwa na ni kazi ambayo ni mpya kabisa. Nenda ukasikilize ukampe support. Karibu sana bwana.
Nashukuru sana kaka.
Au sio? Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.
Get in the know, come on and get